Habari za asubuhi na karibu katika Wasafi Habari ya asubuhi ya leo tulionayo ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo anatarajiwa kuzindua maonyesho ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini mkoani Geita ambayo yatafanyika kwa siku 10 mkoani humo. Serikali imelitaifisha soko la Kiloleli lililopo kata ya Ibungilo wilayani Ilemela mkoani Mwanza baada ya kubainika kuwa soko hilo linaendeshwa kinyemela na kusababisha migogoro ya mara kwa mara. Na katika habari za mataifa mbalimbali, rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma Jumanne ameshindwa kufika mahakamani kujibu mashtaka yake katika kesi inayomkabili ya ufisadi ya ununuzi wa silaha zenye thamani ya dola bilioni 2.5. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Geita. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuzindua rasmi maonyesho ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini mkoani Geita ambayo anatarajiwa kufanyika kwa siku 10 mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa huo Rosemary Senyamule amesema hadi sasa maandalizi ya uzinduzi huo tayari yamekwisha kamilika kwa 100% na kuwaomba wakazi wa wilaya zote za mkoa huo kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya maonyesho vilivyopo mtaa wa Bomba Mbili kushuhudia uzinduzi huo.
Tunategemea kufungua rasmi maonyesho yetu ya madini na teknolojia yake hapa katika uwanja wa EPZ au Bomba Mbili, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Nitoe wito kwa wananchi wote kushiriki kikamilifu katika shughuli hii ambayo tumepewa heshima kubwa sana na viongozi wetu wakuu, ambaye ni Waziri Mkuu ambaye atakuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Niwaombe sana wananchi tujitokeze kwa wingi, wadau wote wa sekta ya madini tujitokeze kwa wingi. Saa 2 asubuhi wote tuwe katika eneo hili kwa ajili ya kumsubiri mgeni wetu ambaye yeye ametoka mbali kwa ajili ya kutuenzi na kuienzi siku yetu maalum.
Naam, ni mkuu wa mkoa wa Geita Bi Rosemary Senyamule akizungumzia hilo kule Geita. Lakini Wasafi Habari pia ikazunguka kuangalia namna ambavyo maandalizi hayo yalivyotayarishwa, lakini pia uzinduzi wenyewe wa hii leo wa kilele cha siku hii ya teknolojia na sayansi, ambapo ikazungumza na baadhi ya wajasiriamali mkoani humo pamoja na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali na kuweka matarajio yao kwa mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa juu ya kile ambacho kitazungumzwa katika uzinduzi huo.
Huyu waziri mkuu atakapofika hapa, nimeona maonyesho haya yanaonekana kwamba walio wengi ni wajasiriamali. Kwa hiyo ni vizuri sana wajasiriamali wakawezeshwa. Uwezeshwaji kwa maana kwamba kama kuna mikopo, wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuwezeshwa.
Sisi kama taasisi ya fedha tungetamani kusikia namna ambavyo serikali imejipanga katika kutupa sisi guarantee kama taasisi za fedha ili tuweze kuwakopesha wachimbaji wadogo, na namna ambavyo wametuwekea mazingira wezeshi kupitia kuwapa elimu wachimbaji wadogo, lakini pia kupitia guarantee ambazo zinaweza zikawa fedha.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kilele cha matayarisho, na siku rasmi leo yanafunguliwa maonyesho hayo ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini huko Geita, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mwanza. Serikali imelitaifisha soko la Kiloleli lililopo kata ya Ibugilo wilayani Ilemela mkoani Mwanza baada ya kubainika kuwa soko hilo linaendeshwa kinyemela na kusababisha migogoro ya mara kwa mara, hatua ambayo inasababisha serikali kukosa mapato. Utaifishaji huo umefanywa na mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala wakati akizungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga katika soko hilo la Kiloleli, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan la kuagiza wakuu wa mikoa nchini kuwatengea maeneo rasmi na rafiki machinga hao. Sanjali na utaifishaji huo, mkuu huyo wa wilaya amemwagiza afisa masoko wa wilaya ya Ilemela Nyabagumba Jonathan kuhakikisha wanawapanga na kuwatafutia maeneo rafiki wafanyabiashara hao wadogo ili kufanya shughuli zao bila ya usumbufu wowote. Kwa upande wake, afisa masoko wa wilaya hiyo ya Ilemela Nyamagumba Jonathan amesema kuwa watayafanyia kazi maelekezo hayo na kuweka pia na kudai kuwa tayari kazi ya kuandaa maeneo rafiki na rasmi imeanza, huku akieleza kuwa ndani ya wiki moja zoezi hilo litakuwa limekwisha kamilika. Geita. Baada ya changamoto ya muda mrefu ambayo ilikuwa ikiwakumba wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu mkoani humo kutumia njia za kishirikina katika kufanya utafiti na ugunduzi wa uwepo wa madini hayo katika maeneo yao, Wizara ya Madini kupitia taasisi yake ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST imezindua ofisi mkoani humo kuisogeza karibu huduma za usaidizi kwa wachimbaji hao pamoja na kufanya utafiti wa kisayansi. Akizungumza baada ya kuzindua ofisi hiyo, Waziri wa Madini Doto Mashaka Biteko amewaomba wachimbaji wadogo mkoani humo kuacha njia hizo za kishirikina na waanze kuitumia ofisi hiyo ambayo wizara imewasogezea katika maeneo yao.
Naomba nitoe rai kwa wachimbaji wa kanda ya Ziwa na maeneo jirani Tanzania kwa ujumla ya kwamba tumieni huduma za utafiti, ushauri elekezi, uchambuzi wa sampuli katika maabara, maana ndiyo nguzo pekee itakayowafanya mchimbe kwa tija bila kuwa na hasara. Utafutaji wa madini ni sayansi, hivyo tutumie sayansi katika kutafuta madini. Tuwatumie wataalamu ambao nchi imewasomesha kwa gharama kubwa ili waweze kutusaidia kupata taarifa sahihi za miamba na uwepo wa madini katika maeneo tunayofanyia kazi. Na kwa kutambua hilo, GST imeona ni muhimu sasa tusogeze huduma hii kwa kufungua ofisi karibu na maeneo yenu na watendaji wawepo karibu na ninyi. Ndugu zangu wana Geita, nataka niwahakikishieni tukio hili ni mwanzo tu wa mambo mengi ambayo sekta ya madini itafanya kwenye mkoa wa Geita.
Naye mkurugenzi mkuu mtendaji wa taasisi hiyo ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania GST Musa Daniel Budeba amesema mpango wa serikali wa miaka 5 ni kuifanya sekta ya madini iwe na tija kitaifa na kuongeza pato la taifa kwa 10%. Hivyo hawana budi kusogeza huduma hiyo karibu na wachimbaji wa madini ili madini nayo yaweze kufanyiwa utafiti wa kisayansi. Njombe. Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amesema tatizo la kukosekana kwa dawa linakwenda kutatuliwa mara moja baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha dawa cha MSD kilichopo katika mji wa Makambako, kijiji cha Idofi mkoani Njombe. Hayo amesema baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo sambamba na sekretariat yake kufika katika kiwanda hicho na kukagua ujenzi wa mradi huo. Ameongeza kuwa kiwanda hicho kitaipunguzia serikali gharama ya uagizaji wa dawa, ambapo badala ya kutumia shilingi bilioni 54.4 watatumia shilingi bilioni 21.4 na kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 33.4. Songwe. Askari 7 wa kituo cha polisi wilayani Ileje mkoani Songwe wamefukuzwa kazi kwa kosa la kuvuka mpaka na kuingia nchini Malawi mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 2021 wakiwa na silaha za moto pamoja na kuvalia sare za kipolisi kinyume na utaratibu wa kijeshi. Kamanda wa polisi mkoani Songwe ASP Janet Magomi amethibitisha kuwafuta kazi askari hao kutokana na kufanya tukio hilo ambalo ni kinyume na taratibu za kazi za kimipaka. Zanzibar. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amepokea tuzo ya mwanasayansi bora iliyotolewa kwa mwanasayansi Mtanzania Salum Faki Hamadi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar. Tuzo hiyo imetolewa na Shirika la Kimataifa la Nguvu ya Atomic na kukabidhiwa Rafael Mariano Grossi, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, katika mkutano wa masuala ya atomic duniani unaofanyika jijini Vienna nchini Austria. Ushindi huo umetokana na utafiti uliofanywa juu ya mbegu ya mpunga inayoweza kuhimili zaidi ukame na ugonjwa. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Pretoria. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma Jumanne ameshindwa kufika mahakamani kujibu mashtaka yake katika kesi inayomkabili ya ufisadi ya ununuzi wa silaha zenye thamani ya dola bilioni 2.5. Kesi hiyo ambayo iliwekwa kando kwa miaka kadhaa ilianza tena hapo jana Jumanne baada ya kuahirishwa kwa siku 10 ili kuruhusu madaktari wateule wa serikali kuchunguza ushahidi wa hali ya kiafya ya Zuma kwa kushirikiana na timu yake ya madaktari. Zuma mwenye umri wa miaka 79 ameachiliwa huru mwezi uliopita kwa ajili ya matibabu ili kwenda kufanyiwa upasuaji ambao haukuwekwa wazi baada ya kuzuiliwa gerezani kwa muda wa miezi miwili, kosa la kuidharau mahakama baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 jela. Na hatimaye Paris.
Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Francis Parly amesema kuwa nchi yake itaendelea kuwepo kijeshi katika nchi ya magharibi mwa Afrika ya Mali. Akiwa ziarani nchini Mali na katika mazungumzo yake na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Kanali Sadio Kamara, waziri huyo wa ulinzi wa Ufaransa amedai kuwa Ufaransa ina nia ya kweli ya kupambana na ugaidi nchini humo. Waziri huyo wa ulinzi wa Ufaransa pia amesema nchi yake haina nia ya kuondoka kijeshi nchini Mali na kwamba wapo kwa ajili ya kuisaidia serikali ya nchi hiyo kupambana na makundi yenye silaha. Matamshi hayo ya waziri wa ulinzi wa Ufaransa yamekuja baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo hivi karibuni kusema kuwa nchi yake ina haki ya kuomba msaada wa kijeshi kutoka kwa mtu yoyote imtakaye. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni hapa saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili ya jioni. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM na YouTube Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa. Endelea kusikiza Good Morning, habari ya asubuhi.